Ushindi mkubwa kabisa tuliopata leo, maana ushindi sio ushindi wa kawaida. Kumfunga Al Ahly sio jambo ndogo popote pale. Ina maana kitendo cha kumfunga Al Ahly inaonyesha kabisa kwamba Simba sasa hivi ni klabu ambayo tayari imeshafika katika level ya vilabu vikubwa Afrika.
Ndio.
Yes.
Simba sasa hivi inaongoza kundi wakiwa na pointi 6. Unadhani Simba anaweza akatoboa akaongoza kundi?
Mimi kama mshabiki wa Simba kupitia mechi ya leo kabisa imenionyesha kwamba Simba ana uwezo hata wa kuchukua kombe la klabu bingwa, kwa sababu kama huyu tuliomfunga ni bingwa mara nyingi katika kuchukua kombe la klabu bingwa, lakini leo tumemfunga, na sio kumfunga tu, tumemfunga, tumempigia mpira mwingi na tumemfunga kihalali. Ina maana inajionyesha kabisa kwamba Simba tuna uwezo hata wa kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika.
Ndio moja kwa mfungaji wa goli leo.
Mimi tangu siku nyingi napenda kusema kwamba Luis Jose Miquissone ni mchezaji bora hapa Afrika hata duniani. Leo amedhihirisha. Hata kocha yule wa Al Ahly alimtaja kwamba Miquissone sio mtu mzuri, na leo amemdhihirishia, amempiga goli safi kabisa.
Alisema Mosimane.
Sisi tumeshinda goli.
La uwezo. Hebu lichambue lile goli, ungekuwa kashasha.
Mimi kama ningekuwa mwalimu Kashasha, ningesema wewe goalkeeper wewe, usijefuata huo mpira, unaweza vunja nyonga wewe.
Simba, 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 Simba.
Ila ni shuti la Luis Jose Miquissone wewe. Haina noma mzee. Safi.
Kawaida.
Bana, kama kawaida.
Hongera kwanza kwa kupata pointi 3 leo kwa nyumbani.
Bana, asante sana mwanangu, leo ni burudani yani. Kama
Unadhani siri ya ushindi leo ilikuwa ni nini?
ni timu kwa ujumla kujituma. Yaani timu imejituma kwa ujumla na ndio mafanikio yameweza kuja ya ushindi. Na pia maandalizi mazuri ya viongozi walioyafanya kwenye timu yetu ndio yaliyosababisha nayo morali ya wachezaji kuweza kufanikiwa kupata hizi pointi tatu muhimu.
Kocha kwa upande wako, unadhani yule kocha aliyeondoka na huyu wa sasa, nani ambaye kwa upande wako unadhani yuko juu zaidi ya mwenzake?
Bwana, huyu kocha ana tekniki kali sana. Yaani kocha huwezi kufananisha na yule hata kidogo. Kwa sababu huyu kocha ana uwezo wa kucheza na timu ambayo tayari yeye kishashinda na abadilisha mchezo kwa haraka. Yaani yeye ni kocha ambaye anajitambua kwa yani anakuwa na makini kwa haraka, yani akili yake inafanya kazi faster kwa jambo gani nilifanya kwa wakati huu.
Luis Jose Miquissone ni mchezaji wa aina gani jijini kwenu?
Bwana, huyu mchezaji huyu ndio tunasema kwamba Messi amekuja Tanzania. Huyu ni Messi wa Kiafrika. Anatisha, ana uwezo wote. Yaani ana uwezo wote, anapiga, anakimbia, anatembea, anacheza. Yaani vyote anavyo. Huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote yani.
Kuna Waarabu leo walionekana wamevaa kanzu pia wakiwa wamevaa nguo za kijani. Nazungumzia upande wa pili. Unawaambia nini Yanga sasa hivi?
Yaani wanateseka. Na ndio maana sisi tunawaambia hivi, waje kwenye mechi zetu ili tuwaoneshe burudani. Kwamba wanapotoka hapa wanaenda kuongea kwamba kipi gani wamekikuta uwanjani. Kwa hiyo wajitahidi waje watusaidie kuleta mapato, kwa sababu sisi hatuwakatazi. Waje uwanjani, waje kukutana na burudani. Nadhani mpira kila mtu ameenda nyumbani amefurahia mpira. Hakuna ambaye kaona mpira.
Tunashukuru sana kwa sababu hii matokeo kama haya sisi kwa Mkapa haya ni jadi yetu. Yaani kwa Mkapa tukisema hatoki mtu, watu wanatakiwa wote waelewe hatoki mtu. Umeona? Haiwezekani mtu aje hapa ambaye sisi tuna jambo letu la ukweli akatoka. Ina maana wale wanaobonga bonga na kuchonga chonga maneno yao wale ni kama wachonga fenicha, sisi hawatuambii kitu. Lakini nakuhusia ukawaangalie masikioni mwao, kama hawana kitundu basi watakuwa na kisunzua. Hii inaitwa nzuguyugu. Hata iweje hawa ubishi wa jadi yao. Kwa hiyo wakae wajue kwamba hii Simba kubwa leo, huyo walomtegemea kwa kuwa alicheza na Bayern wakasema kafungwa mbili, wakamuona bora sisi huyu kakaa. Kwa hiyo angekuja Bayern pia angekaa hapa. Wajue tumempigia mpira biriani, nyama utafuti. Ukimega tonge kwenye shimo pale nyama inadondoka. Ina maana tunaweza kusema mchele kilo 2, nyama kilo 7. Ndo waliopigiwa hapa. Watu wote wataenda kuhadisia wa jamaa kwao. Umeona? Kwa hiyo ina maana Utopolo na chifu wao wa Utopolo, chifu Utopolo yule anayobebwa juu na kipensi chake, awasaidie asajili vizuri. Si hatutaki watu kuwaonea. Wamefikia hatua kumfananisha Miquissone na Carlinhos. Sepetu atamfikia kweli Miquissone? Kweli Miquissone huyu ni mchezaji wa kimataifa, anafanya kazi yake kwa ufanisi, huwezi kumfananisha. Ile yote baada ya kupata matokeo wakituzidi hatua mbili wanaongea, lakini sisi wakati huo tuna vipolo vyetu. Tukiwa tumeshinda vipolo viwili kimoja, wataanza TFF mbaya na kuona kwamba wanaonewa.
Hivyo basi nawahusia wakae wakijua hii Simba, ili kombe hili tumetoka kwa taabu nusu fainali, na kombe hili linapoisha, yani doze na hii ligi hii kwenye kundi letu linapoisha, sisi tutaongoza kundi. Yule jamaa anasikia huko kapigwa 4 nyumbani kwake Almereki. Kwa hiyo tunagundua kwamba kumbe ule msatai wao wakaona yule kwa kuwa kaja amenaniu amepata ushindi huo, wakaona atakuja kushinda. Hapa hatoki mtu. Hatukuwa makini tu kwenye ufungaji, lakini nina hakika kwa kocha huyu tulionayo, atafanyia kazi. Hawa leo walikuwa wachezee 4. Umeona? Kwa hiyo hii Simba haina mfano wake. Tunapotoka hapa tutaingia kwenye ligi. Jamaa zetu sasa kama kujitoa ndo watajitoa sasa hivi.
Sawa sawa. Sasa kausha. Bana, tuliwaona Waarabu ambao walijitenga katika jukwaa lao, walikuwa wamevaa kanzu nyeupe na nguo za kijani. Hivi unawaambia nini Waarabu ambao waliondoka kabla mechi kuisha?
Ya, ile ilikuwa nani, kwa sababu kanzu zao walipiga pasi na kila kitu, wakahofia watu watazikata wawe tablighi, answali suni. Yani zile kanzu zingeishia ugokoni. Kwa hiyo wakawahi kwa aibu kuondoka, kwa sababu umati huu uliojaa wangezikata zile kanzu kuwaonyesha kwamba nyinyi msirudie tena. Lakini tunawahusia kwa kuwa waliwapokea na yule nani Usenzo alienda kule, basi na hapa aje awapokee, aende tena kule awarudishe airport. Awarudishe airport.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa upande wa pili, nazungumzia mashabiki wa Yanga.
Ehe, tunasemaje? Taratibu doze. Ehe, mzalamu kalo. Kobwina umoto. Udevu yokokwa. Yani wanapuliza moto huku midevu yao inaungua. Huu ni uwakili.
Yes, mtazamaji wa Top Level TZ, bana, hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanafurahi ushindi waliopewa na timu yao. Of course Simba leo imepiga mpira mwingi sana kiasi kwamba mashabiki wote wamepagawa. Hii ndio shangwe ambalo mashabiki wanaselebuka hapa. Ukizungumzia timu ambayo inatangaza hapa Afrika, basi Simba ndo number 1. Yes, burudani ni kama kawaida. Wanasema hivi, ukiwa na timu nzuri lazima ikupe furaha. Na ule msemo ehe inakuwa shabiki wewe unakuwaje? Yes.